Naam, barabara kabisa, karibu sana katika channel ya kupendwa ya Mapro TV, na leo hii hapa nakuletea orodha ya watu maarufu, wasanii pamoja na watangazaji ambao wamepita katika kinyang'anyiro cha kura za maoni kwa Chama cha Mapinduzi CCM katika mchakato huu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Sasa nimekuanzia na kukuwekea hapa picha ya Mheshimiwa Zainab Abdallah, mke wa waziri wa maji Bwana Juma Aweso. Na Zainab Abdallah amepita miongoni mwa wagombea wa CCM ambao walikuwa wakitafuta ridhaa ya chama hicho katika kura za maoni ili waweze kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya ubunge, na kwa mujibu wake aligombea kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wanawake ambao wameongoza katika kura za maoni. Lakini mtu maarufu wa pili ni msanii wa hip hop Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA ambaye kipindi cha awali uchaguzi wa mwaka 2020 alishika nafasi ya pili katika kura za maoni, lakini kamati kuu ikamteua kuingia katika nafasi hiyo ya ubunge na ameweza kuwa naibu waziri wa michezo. Na katika kinyang'anyiro hiki bwana Hamisi Mwinjuma Mwana FA amebaluza kwelikweli, kwa sababu amepata asilimia 91 ya kura zote zilizopigwa katika kura za maoni za chama hicho. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani wananchi kwa mara ya kwanza walikuwa pengine hawana imani naye sana, lakini kwa baada ya kazi yake aliyoifanya kama mbunge wa jimbo lake, lakini pia kama naibu waziri katika wizara ya michezo imewapa matumaini, na ndio maana kwa sasa tunaona wamemiminia kura nyingi. Ni kati ya wabunge ambao wamepita kwa kishindo sana katika majimbo yao. Kwa hiyo Mwana FA anakuwa ni mtu wa pili pia katika watu maarufu ambao wamepita. Lakini mtu mwingine ni aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu za Simba na Yanga, na huyu si mwingine Haji Sunday Manara, mtoto wa mchezaji maarufu nchini Bwana Sunday Manara. Haji Manara anagombea nafasi ya udiwani katika moja ya kata za pale jijini Dar es Salaam, na hivyo siku jana ameweza kutangazwa kama mwana CCM au mwanachama ambaye ameongoza kwa kura. Kwa hiyo na Haji Sunday Manara pia amepita katika kinyang'anyiro hicho. Kilichobaki ni kusubiria pengine kamati kuu ya chama hicho kitaamua vinginevyo, lakini kama watapitisha kwa mgombea aliyeongoza kwa kura, basi Haji Sunday Manara amepenya katika kinyang'anyiro hiko kwa sababu ameongoza kura miongoni mwa wagombea wa udiwani kupitia tiketi ya chama cha CCM ambao walijitokeza. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ni mtu mwingine maarufu ambaye amepita katika kinyang'anyiro hiko. Mwingine ambaye amepita katika kinyang'anyiro cha kuomba ridhaa ya chama hicho ni Abdulazizi Abubakar Chande almaarufu kama Dogo Janja ama Janjaro, na huyu amechukua fomu ya kugombea nafasi ya udiwani kule katika kata ya Ngarenaro kule Kilimanjaro. Kwa hiyo ni moja ya watu maarufu ambao pia wamepita kwa kishindo, kwa sababu inasemekana diwani ambaye amemaliza muda wake alikuwa ni mtu ambaye anakubalika sana. Kwa hiyo Bwana Dogo Janja amefanya kazi ya ziada, lakini pia ameweza kuwashawishi wananchi wa Ngarenaro na mwisho wa siku wameamua kumpa kura za kishindo. Mtu mwingine maarufu ni mtangazaji wa kituo cha Clouds na huyu si mwingine ni Mkuwe Abdul Isale almaarufu kama Mami Baby ambaye amekuwa ni miongoni mwa watangazaji wa kipindi cha Double XXL ya Clouds, na hivyo alikuwa akigombea ubunge wa UWT viti maalum kwa upande wa Tabora ambako ndio asili yake nafikiri, na kwa bahati nzuri ameweza kuibuka kidedea na kuongoza katika kura za maoni wa chama hicho, na kilichobaki ni kusubiri maamuzi ya kamati kuu ya chama hicho kumteua rasmi kuenda kupambana katika uchaguzi Wa Oktoba 2025. Kwa hiyo Mami Baby pia ni miongoni mwa watu maarufu ambao wameweza kupenya katika hatua hii ya mchujo, lakini pia katika hatua ya kura za maoni na kusubiri kinachofuata. Mwingine ni Nurdin Bilali Juma almaarufu kama Shetta Sherere Sherere Shere. Bwana Shetta ni miongoni mwa wasanii ambao pia wameomba ridhaa ya kuwa wagombea wa udiwani kwa tiketi ya CCM, na katika hatua ya kwanza Shetta alipenya katika mchujo ambao ulifanywa na kamati kuu na alikuwa ni miongoni mwa majina matatu ambayo yalirudishwa katika kata yake ile ya Mchikichini. Sasa baada ya hapo jana ameweza kuongoza katika kura za maoni na hivyo amepenya katika kinyang'anyiro hiko, na sasa anasubiri tu ni nini kitaamuliwa na kamati kuu ambayo ndiyo ina maamuzi ya mwisho kabisa ya kuthibitisha kama ni nani atafaa kuwa mgombea wa nafasi hiyo kwa tiketi ya chama hiko cha CCM. Lakini katika kura za maoni ameweza kupenya. Mwingine ni Hamisi Taletale almaarufu kama Babu Tale. Huyu ni miongoni mwa managers wa msanii Diamond Platnumz, na huyu ni mara ya pili sasa akitetea jimbo hilo la Morogoro Kusini na amepita pia. Na mwingine ni Eric Shigongo ambaye anamiliki pia kituo cha digital cha utangazaji, lakini pia vilevile ni mwandishi wa vitabu, ameandika vitabu vingi sana, lakini pia ameshawahi kuwa mbunge katika awamu iliyopita na sasa anatetea kiti chake na amepita. Eric Shigongo utakumbuka kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiuliziwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu ni mmoja kati ya watu maarufu sana nchini Tanzania, na hivyo baada ya kupata taarifa zake tunaona pia ameweza kuibuka kidedea katika kura za maoni. Kilichobaki ni kusubiri hatima ya nini kinaenda kufanyika kabla ya kufesi uchaguzi mkuu Oktoba. Ni hao watu maarufu ambao wamepenya. Baadaye nitakuletea listi ya waliofeli.